Wala hawazunguki. Mafahamu? Tayeb, bishaiin, kwa chochote kukizunguka kukijua, min ilmihi, kutokana na ilmu yake Mwenyezi Mungu hakuna ajuaye kabisa, illa bima shaa, ila akitakacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake akajua khairi. Tumefahamiana vizuri eh? Umefahamu? Basi huyu bwana akaa kama Mtume tena akawaambia, mutake istighfari, mkimuona huyu mutake istighfari kwake. Mfano vizuri eh? Mutake nini? Istighfar. Kwani wenyewe hautaki istighfari wewe? Si inatosha mwenyewe? Umefahamu? Kwani Sayyidina Umar ni mdogo? Sayyidina Umar si mdogo naye, umefahamu? Wazi ni mkubwa. Umefahamiana vizuri eh? Muwafaqu lisawab, mafahamu? Ni mtu wazi, anawafikiwa na mambo mengi kwa usawa. Sasa ikishuka Qur'an sasa sport, mafahamu? Hiyo matatizo. Ikumwafiki, mafahamu? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, fahamu? Kwani wanawake bwana siku hizi hajifichi jifichi, mbona uko hivi sio? Mara imeshuka aya, mafahamu? Wadhihini ya kujificha wanawake, mafahamu? Sayyidina Umar ndio muwafaqu lisawab. Ya pili, yeye mwenyewe Mtume Muhammad ya tatu ametutaka sisi tumwombee. Mtume Muhammad ametutaka sisi ummati wake tumwombee. Atuambia akiadhini mwadhini wenu na nini, muendelee kama ile mwadhini mupokee, mafahamu, mpaka akimaliza. Akimaliza someni Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalati qaima ati sayyidina Muhammadan alwasila, ati sayyidina Muhammadan wasila, ati sayyidina Muhammadan wasila. Huko hapa dua hiyo mpe huyu Sayyidina Muhammad alwasila. Wasila hapa ni darajatun fi janna, umefahamu? Ni daraja kubwa katika pepo. Mungu Mtume tuambie sisi tumuombee, ndio sema mafahamu. Basi kuna mmoja ajiombee mwenyewe. Bwana wetu ametuambia sisi tumuombee, kwamba wewe sallallahu Muhammad, Mtume Muhammad tumuombee alwasila, mafahamu? Muombee hiyo alwasila. Wasila ni darajatun fil janna la yanbaghi an yu'ta ila ahad, peke yake haitakani kupatikana ila kwa kupewa mtu mmoja. Wa arju ana, nataraji mimi, basi niombeeni sana. Mfahamu? Wadhana ndio dua hiyo ukisoma wewe utapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Na vile vile sura Al-Fatiha, fahamiana, bismillahir rahmanir rahim. Natawassal bi surati Al-Fatiha, natawassal wa suratul Al-Fatiha, nahnu natawassal bi kalamillah, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, maana tunatawassal utupe kabuli kwa hii suratul Al-Fatiha, maneno yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mbali na kuswali, mafahamu, wadhi katika Fatiha ni Sayyidina Umar, mafahamu, tukaombewa na Mungu, mafahamu, tumeelewana vizuri. Usimchukue Sayyidina Umar peke yake wote huko, lakini ndio aliko karibu na mimi hapa, mafahamu, tukatiwa Fatiha, mafahamu, na tukaombewa nini? Dua, mafahamu, na sisi tukapiga amin amin. Haya, wajahidu fi sabili, twende katika tafsiri na hapa tumefahamiana vizuri eh? Yameingia vizuri. Wajahidu fi sabili, pigani jihadi, pigani jihadi, piganani jihadi katika kuitetea dini yake Mwenyezi Mungu, fi sabilihi, mafahamu, wadhihin wadhihin. Aja hapa wajahidu fillahi, kwa maana fi sabilillah, fi sabilihi, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mujahada ni nini? Badhlu mtu wus'ihi wa taqati, ni kujitolea uwezo wake katika jambo, kaendelea nalo mpaka akafika nalo mwisho. Ndio maana ni mujahada. Mujahada ni kufanya bidii katika ile jambo, kulibeba lile jambo ukaenda nalo, mfano hasba taatika wa wus'atika, mfano kwa namna ya uwezo wako na nguvu zako, ukajitolea kwa nguvu zako na hiari zako kufika pale utakapo kufika. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini hapa imependelewa ni kujitolea kwa nguvu zako na zako kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Na tunajua kwamba jihadi, kupigana jihadi, kutetea dini ya Mwenyezi Mungu ni vita.
Mafahamiana ndio asili, mafahamiana ndio asili ya jihadi ni vita, watu kupigana nini? Vita, kutetea nini? Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, mwenye kujipinda kwetu sisi katika dini kama hii basi tutamuongoza. Mfahamu, akafanya bidii. Mafahamu, kwa aya nyingi sana kutuonyesha fadhila. Mfahamu, je, kuna huyu sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kuna amali ambayo kwamba yenye kushinda jihadi? Akamwambia la ajidu, sipati kabisa. Mafahamu, akauliza tena, je, afdal amali? Mafahamu, asema al-iman billah wal jihadu fi sabilillah, ni imani kwa Mwenyezi Mungu na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asili jihadi ni sababu ya kusimamisha Uislamu na kuinusuru Uislamu. Sio kwanza sisi kupiga, sisi kazi yetu Uislamu siku zote kazi yetu ni andifaa, tumefahamana, sio alhujum, unafahamu, sio kabla hajmi, sio hujumu. Sisi ni difaa. Difaa ni nini? Kujikinga, sio kuanza wewe kupiga. Tukiingiliwa ndio na sisi sasa tujaribu kupiga, mafahamu. Nafanya hivi kwa sababu ili Uislamu uendelee na kwa njia ya amani, kwa njia ya tumanina, mafahamu wazi. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana ya jihadi. Lakini haikutosheka tu jihadi katika kupigania katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa vita. Jihadi ni nyingi sana, mafahamu. Tunazuoni wakatuambia wal jihadu anwa'u, na jihadi ni aina nyingi sana. Ya kwanza ni ipi? Na jihadi akatuambia yankasimu jihadu ila jihadi alfardi wa ila jihadi aljamai. Jihadu alfardi kwanza, jihadi ya wewe mwenyewe moja moja yeye mwenyewe kwanza, jihadi ya fardi. Na pili jihadu nafsi, kupigana jihadi na nafsi yako kwanza, uitengeneze nafsi yako wewe, iekelee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ndio jihadi kubwa sana. Kwanza uirekebishe wewe, kisha ndio warekebishe wenzako. Jirekebishe wewe kwanza, unafahamu wazi. Kisha baada ya kujirekebisha wewe ndio uweze kuwarekebisha watu. Kwanza jihadu alfardi, unafahamu, ni jihadu alfardi, jahidu nafsaka, ipige na jihadi nafsi yako, kama tulivyoeleza kwamba baada masahaba kutoka vitani, vita vikubwa, wengine wameuawa, unafahamu, wengine wako hoi taabani. Mtume amwambia rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar, tumerejea kutoka jihadi ndogo twenda jihadi kubwa. Masahaba washtuke, mafahamu, hivi vita vinu ndio jihadi ndogo hii, watu wamekufa wako hoi taabani, sasa utuambie hii ndio jihadi al-asghar. Mafahamu, akamuuliza wama jihadu al-akbar ya Rasulullah, ni ipi jihadi akbar ya Rasulullah? Akamwambia jihadu nafsika, mafahamu, pigana jihadi na nafsi yako sasa. Mafahamu, almujahidu hakika man jahada nafsahu hawa, mwenye kupigana jihadi hakika ni yule mwenye kupigana na nafsi yake na matamaniwa ya nafsi yake. Mafahamu wazi, kama tujua siku zote kwamba nafsi ndio kitu kikubwa sana, kitu kizito sana kwa binadamu, na tukasema ndio aada adaika, ndio mkubwa wa maadui yako ni nafsika. Kwa hivyo itengeneze nafsi yako. Ndio watu kwa wakati za huku, wakati huu zamani, yahtajina ila tasawuf, wanahitaji sana watu waamini katika tasawuf, na ni elimu ambayo kwamba inapigwa vita tasawufi. Tasawufi maana yake kwa kisasa ni ilmu al-akhlaq, ilmu ya akhlaq, ilmu ya tabia, ilmu ya maadili. Mafahamu, ndio maana tasawufi ni ilmu al-akhlaq, ilmu suluki, ilmu ya akhlaq na ilmu ya suluki. Kwa wakati huu tulionayo ni muhimu sana watu waisome ilmu tasawuf, ilmu ya tasawuf, sababu ilmu ya tasawufi ni elimu ya kutengeneza moyo wako na kukufanya wewe uwe mtu. Ni katika ilmu tasawuf. Huipati papote ilmu ya kuitengeneza nafsi yako na kuwa na wewe anta binafsi la bismi insan, Na wewe ni binafsi, si kwa kiwiliwili. Mfahamu? Sio kiwiliwili ukawa binadamu, wewe ni kwa nafsi ndio ukawa binadamu. Mfahamu? Ukiteka nafsi yako basi ujue wewe ni kama hayawani. Lakini ukithamini na ukaelewa, kitu cha kwanza uelewe kwamba nafsi ni adui yako, uelewe nafsi haimtakii mema, uelewe hivyo, sababu maradhi huwezi kufanyia tiba mpaka wajue ni maradhi gani ulionayo. Mafahamu sio? Mpaka uende kwa daktari akucheki, unaumwa, basi na akucheki, najua mimi ni maradhi fulani nilionayo, hapo ndio nakutibie sasa. Na wewe pia lazima uijue kwanza nafsi yako, mfano wazi, kisha kuijua nafsi yako hapo uitengeneze kwa kuitibu, mfano wazi, jihadi yako ya nafsi kwanza, mfano uitibu kwa yale maradhi yalionayo ndani ya moyo. Maradhi yalionayo ndani ya moyo ni nini? Alkibru, kwanza ni kibri. Hapo pia na nafsi yako, mfano ndio maradhi ya kwanza, jihadi ya kwanza hiyo uipige, mfano kibri. Allah ya kibri uje badali yake ni atawadhu, mfano ndio dawa yake ni tawadhu. Kibri ni maradhi, dawa yake ya maradhi kibri atawadhu, mfano ujaribu kunyenyekea. Tumefahamiana vizuri eh? Kibri ni maradhi ya kuona hakuna kama wewe na aliyoko kama wewe si kama wewe. Mfahamu? Hakuna kama wewe na aliyoko kama wewe si kama wewe. Hapo ndio tatizo. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi, ujue kwanza kibri ni kitu kifai na ni maharibifu ya moyo wako, na yenye mfano ni maradhi ya moyo wako. Kuitibu moyo wako kwa kibri, kwa kuiweka tawadhu, unyenyekevu. Na ni unyenyekevu ni nini? Ni kuiona wewe si mkamilifu, lakini wenzako wote ni wakamilifu. Hapo tatizo liko hapo. Huko mtu namna hiyo eh? Kila siku kuiona yeye si mkamilifu, mwenzake ndio mkamilifu, kwamba yeye amepungua, lakini kila mwenzake anamuona yeye uko kamili. Tumefahamiana vizuri. Mfano tawadhu ndio hiyo, unyenyekevu na kuifanya wewe ni mtu mtevu, ni mtu mlainifu, ni mtu ambaye kwamba wewe mfano huna ukamilifu, ukamilifu wako wewe ni nafsi tu kila siku. Tumefahamiana vizuri. Hapo utakuwa jihadi hiyo, jihadi nafsi hiyo unaipiga jihadi nafsi. Wazi ria, uondoshe maradhi ya ria. Mfano ria mfano ni kutaka kwa mambo yako, ibada zako, malipo ya dunia. Mfano unaswali, umemwona tajiri amekuja pale, swala ukaifanya mzuri zaidi, na mikono ukaiweka huku na ukalala hivi ya swala, ndio ule tajiri akuone zile zaka zitoke. Sasa umeshakuwa na ria pia wewe, mfano maradhi ya nafsi hiyo. Umefanya au mwanachuoni fulani kule ameingia, mathalan Allahumma ighfir lahu Ustadh Muhammad Salim, ukajifanyia sasa tena nini, mfano kwa hivyo pale umeshafanya ria, umeshakosa watu zako. Maradhi ya nafsi hayo, maradhi ya nafsi au nitoa mimi nionekane ni karimu, mfahamu, natoa kutoa kwa ajili ya Allah, unaona tatizo hilo, mfahamu, ria nionekane, maradhi ya nafsi hiyo. Jahid nafsaka awwala kabla kulli shay, mfahamu, jahid nafsaka awwala kabla jihadika bighairika, ya jihadi kwanza na nafsi yako kabla ya jihadi na wenzako. Kinyume cha ria, al-ikhlas. Mfahamu, kuna ikhlas ndio dawa ya maradhi ya ria. Hii ni dawa, mfahamu, dawa ya ria, ikhlasu lillah. Fanya bidii sana kwa ajili ya Allah, itakase. Mfahamu, al-ujubu, maradhi ya moyo hayo, jihadi shekhe, maradhi hayo mfahamu, corona, malaria, fahamu, wale ndio maradhi hayo. Unaona hesabu maradhi ulionayo mengi sana. Kuna corona, kuna malaria, kuna kensa, kuna sukari, kuna pressure. Sasa na maradhi ya moyo nani haya? Mafahamu, kuna nini? Kuna kibri, mafahamu, kuna riai, kuna ujubu, mafahamu, ujubu, kujiona wewe mwenyewe binafsi kwa kibri. Kibri kitu mbaya, kujiona. Ujubu ni kujiona wewe, mimi nifanya mambo mema, kumbe mimi ni mzuri, kumbe mimi ni mtu mkubwa, unafahamu? Wewe mwenyewe binafsi, sijui umenielewa? Hii ndio ujubu, unafahamu? Mfano kwamba nimesomesha darasa zuri, kumbe Ujibi ile, mafahamu, tumefahamiana vizuri, fatihatul al-ujubi, umefahamu? Ni maradhi haya, uyaondoshe maradhi kama haya, ufahamu wadhihin, kujiona wewe si mtu yoyote, hata ujifanyavyo ile hujui litakabaliwa na Mungu halitakabaliwa, usijione kwamba umefanya. Hizi tu dini. Hasad, maradhi ya moyo, hasad wal hiqdi, jahid nafsaka awalan kabla an tujahida li ghairika, jahid nafsi yako mwanzo kabla hujampigania mtu mwingine. Wafahamu hii ni aljihadul alfard.